Salamu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nawakaribisha tuungane pamoja kusikia neno la Bwana. Jina langu naitwa Pastor Esther Musyoki kutoka kanisa la ABC Africa Brotherhood Church na hudumu ABC Kathiani Academy. Somo letu la leo tutatoa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10, na nitasoma. Na alipoingia Jeriko alipita kati yake, na tazama, palikuwa mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kumwona kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Alitangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa alikuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo hii wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru ni kwa sababu mwema. Pokea sifa Mwenyezi Mungu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tusamee makosa yetu tunaponena neno lako, twaomba Mwenyezi Mungu ukatuongoze na ukawe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, kama tulivyosoma katika somo la kwanza, kana ya kwamba katika Jeriko kulikuweko na mtu mmoja jina lake alikuwa anaitwa Zakayo. Nimesema ni Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Zakayo alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Zakayo alikuwa mtu tajiri sana. Zakayo alikuwa mfupi wa kimo. Zakayo alikuwa na hamu ya kumwona Yesu. Biblia inasema kana ya kwamba Zakayo akiwa na hamu kuu ya kutaka kumwona Yesu, kuna kitu kilichomzuia kumwona Yesu kwa sababu ya umati. Umati wa watu ulikuwa umekuwa mkubwa sana, na Zakayo kwa sababu alikuwa mfupi, kama nilivyotangulia kusema, alikuwa mfupi wa kimo, hakuweza kumwona Yesu vizuri. Kwa hivyo aliweza kwenda mbele na akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu, na akapanda juu ya mkuyu. Na kwa sababu Yesu ni Mungu, alikuwa anajua kabla afike pale, alikuwa anajua vizuri sana kuna mtu amepanda juu ya mkuyu. Alikuwa anajua Zakayo amepanda juu ya mkuyu. Alikuwa anajua roho ya Zakayo jinsi ilivyo, kana ya kwamba ni roho ambayo haiendanishi na utakatifu na usafi wa Mungu unaohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 4 kufika mstari wa 7 tunaona kwa sababu ya jinsi Zakayo alivyokuwa, jinsi ya maumbile yake, na kama nilivyosema aliweza kupanda juu ya mkuyu ili apate kumwona Yesu akipita. Yesu alipofika pale mstari wa 6, Biblia inasema Yesu alipofika Fika pale kwenye ule mkuyu, bado umati ni mkubwa na anaenda pamoja na umati. Alipofika mahali pa yule mkuyu, aliweza kuangalia juu, akamwona Zakayo juu, na Yesu akamuita, Zakayo, shuka upesi, shuka, shuka upesi. Akamwambia Zakayo, shuka upesi. Biblia inasema Zakayo alipoambiwa na Yesu ashuke, hakuweza kukaa, alishuka haraka, akashuka kwa upesi ili aweze kupatana na Yesu, ili aweze kumwona Yesu. Biblia inasema kana ya kwamba Zakayo aliposhuka chini alimkaribisha Yesu na akaenda nyumbani kwake na akamwandalia Yesu, na watu wakaanza kunungunika. Manunguniko haikuanza siku ya leo, manunguniko haikuanza jana, manunguniko ilikuweko na itakuweko. Na tutafanya nini na manunguniko? Na manunguniko yetu yataishia wapi? Manunguniko yetu ni Mwenyezi Mungu tu anayeweza kutumalizia manunguniko yetu. Tukiona katika kitabu hicho cha Luka sura ya 5 mstari wa 30, Biblia inasema kana ya kwamba mambo ya manunguniko ilikuweko kwa sababu ya jambo fulani lililofanyika. Kwa mfano, Yesu alipoenda kwa Zakayo, watu walikuwa wanaona Zakayo ni mtu mbaya sana. Walikuwa wanamhesabu mtu ambaye ni katili sana, kwa sababu Zakayo alikuwa anatoza ushuru hata kupita kiasi. Alikuwa anatoza ushuru hata zaidi ya jinsi inavyohitajika. Kwa hivyo Biblia inasema kana ya kwamba watu walinungunika. Tukisoma kitabu cha Kutoka 22 mstari wa kwanza, hata wana wa Israeli walinungunika, na kwa sababu ya hiyo kulikuweko na manunguniko. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inaongea juu ya kurudisha na 5% ama 5% ya chenye ulichokitumia vibaya jinsi isivyohitajika. Kwa sababu hiyo tunaona kana ya kwamba Zakayo baada ya kukutana na Yesu, baada ya kumkaribisha nyumbani kwake, alimwambia, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kwa hila nitamrudishia mara 4. Kwa hivyo katika kitabu cha Hesabu mlango wa 5 mstari wa 6 hadi wa 7 inaongea juu ya kurudisha na hiyo 5%. Kwa hivyo Zakayo aliweza kurudisha mara 4 chenye alichokuwa amenyang'anya watu, ushuru aliokuwa ametoza zaidi ya kiasi. Hata katika hicho kitabu cha Exodus ama Kutoka 22 mstari wa kwanza kinaongea juu ya kurudisha na 5%. Kwa hivyo Biblia inasema kana ya kwamba Zakayo baada ya kumwambia Yesu ataweza kumrudishia, Yesu aliweza kumwambia, leo hii wokovu umekuja kwako, leo hii umeona wokovu, kwa kuwa huyu ni mwana wa Ibrahimu. Naye mwana wa Ibrahimu alikuja na kutafuta kilichopotea. Mstari wa 9 wa Luka Mtakatifu 19 inaongea juu ya wokovu ambao ungekuja, ambao ulikuwa upatikane kwa Zakayo baada ya kukiri makosa yake. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema haijalishi umepanda mkuyu wa aina gani, haijalishi umepanda mkuyu wa masengenyo, haijalishi umepanda mkuyu wa kutokuonea watu wengine mazuri, haijalishi umepanda mkuyu hata wa usherati. Biblia inasema kana ya kwamba Yesu mwana wa Ibrahimu, mwana wa Adamu, alikuja kutafuta kilichopotea, na kwa sababu hiyo kilichopotea ni Kana ya kwamba wale ambao ni wenye dhambi, ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kufa msalabani, ni kwa ajili yao, ni kwa ajili ya sisi, ili tuweze kuokolewa, kwa sababu wokovu haupatikani pengine ila kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hakuna wokovu kwa mwingine ila kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, nasema kana ya kwamba haijalishi umekaa na umekuwa kwa dhambi gani, Biblia inasema ukitubu dhambi zako, yeye ni mwepesi wa kutusamehe makosa yetu. Kama Yesu alivyomsamehe Zakayo, naye Zakayo akaweza kukiri makosa yake na akatubu dhambi zake na wokovu ukapatikana kwake. Kwa hivyo wapendwa, nasema kana ya kwamba Biblia inasema shuka upesi, shuka upesi, shuka upesi mahali ulipopanda, hata kama ni kwa dhambi ya usherati, dhambi ya masengenyo, dhambi ya wivu, dhambi ya wizi, dhambi yoyote, Biblia inasema shuka na ushuke upesi ili uweze kupatana na Yesu, ili uweze kumwona Yesu. Bila kushuka kwa mkuu ulioupanda, hauwezi ukamuona Yesu. Hauwezi ukajua Yesu ni mtu wa namna gani. Hauwezi ukaelewa na baraka zinazopatikana kwa mtu anayemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hauwezi ukaelewa na mazuri yanayofuatana na wokovu, kwa sababu wokovu uko na baraka zake. Na kwa sababu wokovu uko zake, wapendwa, Biblia inasema ukitaka kumuona Yesu, ukitaka kumuona Yesu ni lazima uokoke, ni lazima uache dhambi, ni lazima umfuate Yesu, ni lazima ukae ndani yake siku zote. Na ukikaa ndani yake siku zote, umwombe huyu Yesu aweze kukupatia kulingana na mahitaji ya moyo wako. Kwa hivyo wapendwa, Biblia inasema hata kama umekuwa mpinga kazi ya Mungu, umekuwa mpinga ya watumishi wa Mungu, shuka kwa huo mkuyu ambao umepanda. Na ukisha shuka utaweza kumuona Yesu na utaweza kuona baraka zake na utaweza kuona wokovu wa Yesu. Kwa hivyo wapendwa, ningependa kusema nini? Kuja kwa Yesu jinsi ulivyo. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Kuja jinsi ulivyo. Na ukisha kuja kwa Yesu jinsi ulivyo, tubu makosa yako, nyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, muombe msamaha na utaweza kuona wokovu kama ilivyokuwa kwa Zakayo. Mstari wa 10 umenena kana ya kwamba Yesu alikuja kwa sababu yako na kwa sababu yangu ili tuweze kuokoka. Na kwa sababu Yesu amekuja kwako na kwangu, katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 34 mstari wa 16, Biblia inasema wote atawaita, huyu Yesu atawaita awarudishe kwake. Yesu anatuita, Yesu anakuita, Yesu ananiita. Wapendwa, Yesu anatuita ili tukaweze kuonja utamu wake, ili tukaweze kukaa na baraka zake, ili tukaweze kuishi naye paradiso, kwa sababu dhambi peke yake ndio inaweza kukuzuia. Dhambi peke yake ndio inaweza kukutenganisha na Yesu. Kwa sababu ya hiyo, Zakayo halikuwa hawezi kumuona Yesu kwa sababu dhambi ilikuwa imemzuia, hii ya kutoza watu ushuru zaidi kuliko na kunyang'anya watu, kuchukua vitu ya watu kwa nguvu. Na Yesu anasema njoo ulivyo, haijalishi umewanyang'anya mara ngapi, haijalishi umewanyang'anya zaidi aje. Kuja kwa Yesu jinsi ulivyo, na ukikuja kwa Yesu jinsi ulivyo, tubu mbele zake, nyenyekea kwake, muombe msamaha, mwambie Yesu, nimeachana na dhambi, nimekubali kukufuata, nimekubali kuenenda pamoja nawe ili nikaweze kutembea katika utukufu wako. Wapendwa, neno la Mungu linasema nini? Ni vizuri kutembea pamoja na Yesu, kwa sababu tukiisha kutembea pamoja na Yesu tutaona baraka zake, na tukiisha kuona baraka zake, watu watakapokuwa wanakuona kwa jina walilokuwa wamekubandika, Kwa yale ambayo walikuwa wanakuona kwayo na kukusema kwayo, haijalishi walikuita nini, haijalishi waliweza kukuona ukiwa mtu wa namna gani. Biblia inasema ukikuja kwa Yesu atakufanya kiumbe kipya, atakufanya uwe kiumbe kipya. Ya kale yatakuwa yamepita, na yakisha kupita utakuwa umeumbika tena na utakuwa kiumbe kipya ambacho Yesu alikuja na kukitafuta. Kwa hivyo wapendwa, Biblia inasema utakuwa umefanywa kiumbe kipya. Kama unataka kuwa kiumbe kipya, lazima utubu dhambi zako, lazima uache dhambi. Haijalishi umefanya dhambi miaka ngapi, haijalishi umekaa kwa dhambi siku ngapi, haijalishi hata kama ni hii leo. Biblia inasema kuja jinsi ulivyo. Yesu anasema njoo, njoo, njoo vile ulivyo, njoo na mimi nitakuokoa. Leo hii utaona wokovu, leo hii utaweza kuona mwana wa Mungu na utaweza kuona baraka kutoka kwake. Kwa hivyo wapendwa, Bwana Yesu anatupenda na upendo usiopimika. Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu alitupenda na akaweza kupenda ulimwengu. Kwa hivyo anasema jinsi ulivyokuja kwangu na utaweza kuona baraka. Na ukisha kuona baraka za Yesu utakuwa umebarikiwa. Kwa hivyo wapendwa, nasema nini? Nataka kusema Zakayo japokuwa alikuwa amehesabika mtu mbaya, alikuwa amefanya watu wanungunike zaidi, alikuwa amewabebesha mzigo mzito, na Yesu kwa sababu anasema njooni kwangu hata niweze kuwatoa mzigo mzito mliobeba. Mzigo mzito ni dhambi ambazo zinatufanya tusimuone Yesu. Dhambi ya usherati, dhambi ya manunguniko, dhambi ya kutoheshimu wale wengine. Kuja kwa Yesu jinsi ulivyo. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, alikupenda wewe, akanipenda mimi, na anatupenda na atazidi kutupenda. Kwa sababu upendo wa Mungu hauna mwisho. Upendo wa Mungu unadumu milele na milele, na fadhili zake zinadumu milele na milele. Kila kuchao, kila saa, kila wakati, kila dakika, upendo wa Mungu haupungui. Kwa hivyo upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Na Yesu anasema njoo, hata kama umekwama kwa dhambi ya namna gani, njoo, njoo kwake Yesu, kuja kwake Yesu uokolewe, uweze kuona ng'ambo ya pili. Kwa hivyo wapendwa, kuja kwa Yesu na kila mmoja wetu aje kwa Yesu ili tukaweze kuona wokovu wa Yesu kama jinsi Zakayo alivyoweza kuona. Ni vizuri kila mmoja wetu akuwe mahali pale ambapo Bwana Yesu aliweza kutuandalia. Ni kipi ambacho kinaweza kunizuia? Ni yapi ambayo yanaweza kunizuia? Yanayoweza kunizuia ni yale ambayo Mwenyezi Mungu apendezwi nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema tupendane, unipende na mimi nikupende, kila mtu apende kila mwingine. Wakenya inafaa tupendane katika kila jambo, tupendane kanisani, tupendane kijijini, tupendane mahali pa kazi, tupendane, kwa sababu Mungu anasema alitupenda. Na kwa sababu ya huyu Mungu kuwa ako na upendo mwingi, upendo usiopimika, upendo usio na kifani, ambao aliweza kupitisha kwa Zakayo kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo tunasema ni Mungu wa pili katika utatu wa Mungu. Yesu akiwa Mungu wa pili katika utatu wa Mungu, kazi yake kubwa ni kazi ya msalaba, ni kazi ya kutuokoa, kwa sababu mle msalabani Yesu akaangikwa msalabani, kafikwa kofia ya mimba, akadungwa na mkuki na akasema imekwisha. Kwa hivyo imekwisha nini? Kazi ambayo aliweza kukabidhiwa na babake, kazi ya wokovu, kazi ya kutuokoa, kazi ya kuleta wokovu ulimwenguni. Wapendwa, wokovu ndio huu, na wokovu ni bure.
Wokovu wa Yesu ni bure, ni kupeana moyo wako, ni kujiweka kwake Yesu Kristo na kujisalimisha kwake Yesu Kristo. Hakuna chochote, kwa sababu upendo hauwezi ukalipika. Upendo anaotupenda Yesu ni wa gharama kubwa sana na hauwezi ukanunulika. Lakini Yesu akaona kana ya kwamba kama ni mambo na kununua upendo, hatutaweza watu wengine. Watu wa chini hawataweza. Labda matajiri wataweza kununua kwa sababu wako na pesa. Yesu akasema upendo wangu ni kwa wote, maskini na matajiri. Anasema njooni kwangu jinsi mulivyo, na ataweza kutuonyesha baraka zake na ataweza kutuonea wokovu wake. Ni juu yako na ni juu yangu kuamua kwa moyo wako. Bwana Yesu anakuita, Bwana Yesu ananiita, na ni juu yako na ni juu yangu niamue. Ni moyo wako utaamua kumfuata Yesu. Ni moyo wangu utaamua kumfuata Yesu, kwa sababu Yesu anasema shuka, shuka upesi. Kama alivyomwita Zakayo ndivyo anavyokuita nawe. Kama alivyomwita Zakayo ndivyo anavyoniita mimi. Nishuke kwa mkuyu ambao nimepanda, kama ni wa mazengenyo, kama ni wa chuki, kama ni wa kutopendea watu wengine baraka, anasema nishuke. Na ndivyo ilivyo, na hilo ndilo neno la Bwana. Neno ni shuka na ushuke upesi. Kwa hivyo wapendwa, Biblia inasema inafaa kila mmoja aweze kushuka ili tukaweze kupata baraka zake Mwenyezi Mungu. Katika mstari huo wa 10 Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wapendwa, Biblia inasema tulikuwa tumepotea, hatukuwa tunahesabika mbele zake Mwenyezi Mungu, hatukuwa kitu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo Yesu akatufanya tukue watu ambao wanahesabika, akatufanya tukue watu ambao wanahesabiwa mahali, akatutoa ule upweke, akatutoa ule kudunishwa, akatuweza kutufanya kitu ambacho ni cha dhamana na kitu ambacho kinafaa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ni juu yako na ni juu yangu tukaweze kumwamini huyu Yesu, kwa sababu Zakayo aliweza kushuka na akaweza kupata wokovu wa Yesu. Nawe na mimi nikishuka kwa dhambi ambazo ninaishi kwazo, nitaweza kuona wokovu wa Yesu, nitaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu, nitaweza kuona jinsi Mungu alivyo mkuu, kwa sababu upendo wake Mungu ni mkuu sana. Mungu anapenda kila mmoja wetu, hata kama ni maskini, hata kama ni tajiri, hata kama ni mtu mkubwa, hata kama ni mtu mdogo, hata awe ni mtu wa namna gani, hata ukuwe umekuwa mbaya kama nani. Zakayo alikuwa mbaya kama wewe, kama nani? Zakayo alikuwa mbaya, lakini jinsi alivyokuwa mbaya, hata Yesu hakuona ubaya wake, kwa sababu Yesu alikuwa anataka roho, alikuwa anataka kumwokoa, alikuwa anataka hiyo roho ya Zakayo. Biblia inasema sio mapenzi yake Mwenyezi Mungu tuweze kupotea machoni pake, kwa sababu Mungu akituumba alikuwa na lengo ya tuishi pamoja naye milele na milele katika ufalme wake wa mbingu. Ni juu yako na ni juu yangu. Watu wengine hawataki kumbali kana ya kwamba wanakaa kwa dhambi, wanatenda dhambi na wanaendelea kukaa kwa dhambi, na wanakuwa wana ujasiri mwingi sana wa kujidanganya kana ya kwamba sina dhambi, siwezi kufanya dhambi na mimi si dhambi, na wanahesabu kana ya kwamba hii dhambi ninayofanya ni kidogo sana. Mbele ya Mungu hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Dhambi zote mbele ya Mungu ni sawa, iwe ni dhambi ya kuua, iwe ni dhambi ya kuchukua kitu cha mwenyewe, iwe ni dhambi ya usherati, dhambi zote ni dhambi mbele yake Mwenyezi Mungu. Yesu anasema shuka na ushuke upesi. Anasema shuka na ushuke upesi. Kwa hivyo kila mmoja wetu akishuka, tutaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu. Katika nchi yetu ya Kenya kuna mnunguniko na ni mambo na ushuru. Wananena juu ya ushuru, kila siku ni ushuru.
Biblia inasema Zakayo japokuwa alikuwa anatoza watu ushuru, kama tunavyoongea juu ya ushuru siku ya leo, na nchi yetu ya Kenya imenena mambo na ushuru. Biblia inasema kwa wakati wake Mwenyezi Mungu Zakayo atashuka, na kwa wakati wake Mwenyezi Mungu mambo itaenda vizuri. Kwa hivyo tusilie sana. Wakati tunapolia sana, tusiwaone wale ambao wako juu kwa viti, wale ambao wako juu kwa mamlaka, na tuinue macho yetu na tuone juu na tuweze kuona Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 121 Biblia inasema, je, niyainue macho yangu, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hivyo wapendwa, msaada wako, msaada wangu, riziki yako ya kila siku inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Fanya kazi na mikono yako. Usichukue kitu kwa mtu ambacho kinazidi jinsi inavyohitajika. Hata kama ni mtu ambaye amekufanyia kazi, mlipe kama jinsi ilivyohitajika. Usifinye mtu sana mpaka alie. Usifinyilie mtu sana mpaka umuumize. Fanya ukijua kana ya kwamba ni mwanadamu kama wewe, na mahitaji yake aliyo nayo ni mahitaji sawa na yale yako. Kwa hivyo ni vizuri tuone kana ya kwamba msaada wetu wa Kenya haupatikani mahali pengine. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo, msaada wetu hautoki mahali pengine. Msaada wetu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hivyo msaada wako uwe ni wa namna gani? Ungependa kuwa na kumsaada ili uweze kuponywa ugonjwa wako, msaada wako uko kwa Yesu. Ungependa msaada wako juu ya school fees, msaada wangu uko katika Yesu Kristo. Lakini ufanye kazi kwa mikono yako ili uweze kupata, kwa sababu naye Yesu atashuka mbinguni akuambie ndio hii, shika ndio hii mkononi. Lazima ufanye kazi, lazima uwajibike, lazima uonekane umetenda jambo ili imani yako iweze kukamilika. Wapendwa, Zakayo alikuwa na imani ndani ya moyo wake atamuona Yesu. Nawe kama unataka chenye unachotaka kikamilishwe na Mwenyezi Mungu, kuwa na imani. Imani ni jambo la maana sana maishani ya Mkristo. Imani hutenda kazi ndani ya Mkristo. Imani inaambatana na matendo. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema kana ya kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo wajibika, weka imani ilo jambo liweze kukamilika. Na Mungu akiwa juu mbinguni akiona jinsi ulivyowajibika, jinsi ulivyoweza kuwa na imani, ataweza kutendea jinsi unavyotaka ndani ya moyo wako. Zakayo alikuwa na imani kana ya kwamba nikipanda juu ya mkuyu hakika nitamuona Yesu, kwa sababu alikuwa anajua in nature yake, alikuwa anajua yeye ni mfupi. Alikuwa anajua kana ya kwamba umati utanizuia. Na zaidi ya hiyo, si eti ni huo ufupi wa kimo wa kimwili, hata kiroho Zakayo alikuwa mfupi kwa sababu ya dhambi alizokuwa anaweka moyoni mwake kila saa, kila wakati. Kwa sababu alikuwa mkubwa wa watoza ushuru, alikuwa anatoza kila saa, hii ifanyike hivi, hii ifanyike hivi, hii ifanyike hivi. Na kwa sababu ya kila saa kunena maneno ya ushuru, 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 ongeza, fanya hivi, hivi, hivi. Hata kama alikuwa anafanya mambo mengine na corruption, alikuwa anayaweka tu ndani ya moyo wake. Na Biblia inasema hakuna anayeweza kudanganya kana ya kwamba ajui anapofanya dhambi, kwa sababu unapofanya dhambi unafanya ukijua. Ukienda kuua, unaenda kuua ukijua unajua. Ukienda kufanya hivi, unaenda kufanya hivi kama unajua. Biblia inasema hicho ambacho unakijua na sio cha ukweli, kitoe moyoni mwako, utoe ndani yako, kwa sababu roho yako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Zakayo aliweza kushuka, na aliposhuka aliweza kuona wokovu wa Yesu. Wapendwa, Biblia inasema shuka, shuka, shuka upesi. Biblia inasema ushuke. Shuka kwa dhambi ambayo umekaa kwayo, na Bwana Yesu atakubariki, na Bwana atatuweza kutubariki sisi zote. Wapendwa, Ni juu yako na ni juu yangu tuweze kumuita huyu Yesu, tuone wokovu wake jinsi ulivyo na jinsi ulivyo mkuu, na tutaweza kufurahia matunda ya wokovu. Bwana Yesu na hatubariki, Bwana Yesu na hakubariki. Bwana Yesu abariki nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu abariki kanisa lake la leo, ya wale wamwaminio na wale ambao bado kuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu anasema, njoo kwangu, njoo jinsi ulivyo, nitaweza kuokoa moyo wako na utakuwa pamoja nami. Kwa hivyo Bwana Yesu atubariki na abariki neno lake, na neno la Bwana litazidi kuendelea na neno litadumu. Bwana na atubariki. Amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, ni kwa sababu mwema. Neno lako limenena nasi juu ya kushuka, na ni kushuka upesi, kwa sababu lina na Zakayo aweze kushuka kwa mkuyu aliyokuwa amepanda. Mwenyezi Mungu, tunaomba na kutubu dhambi zetu. Mwenyezi Mungu, ukatusamee kama kanisa lako, kwa sababu tumepanda kwa mkuyu wa masengenyo, mkuyu wa wivu, mkuyu Mwenyezi Mungu wa kutopendea watu wengine mema, mkuyu Mwenyezi Mungu hata wa kutenda mambo na ushirikina. Twaomba Mwenyezi Mungu katusamee na ukatakaze roho zetu kama ulivyotakaza ya Zakayo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana atubariki, Bwana awe pamoja nasi. Amen.